Testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom.
Unaonekana umefurahi sana siku ya leo.
Sana, namshukuru Mungu.
Amina. Hongera sana kwa kupokea deliverance siku ya leo.
Asante.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Tabia Ngao, natokea Tabata.
Karibu sana. Hebu tueleze ni nini hasa ambacho kilikufanya ukasema siwezi, ni lazima niende na mimi nikapate kufunguliwa siku ya leo.
Asante. Yeah, namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi siku ya leo. Ni siku ambayo nilikuwa naipanga muda mrefu nije, lakini kila nikisema nije, yani napata vikwazo vingi. Lakini nilikutana na rafiki yangu ambaye tunafanya naye biashara, anaitwa Devota. Alipokutana na mimi akaniambia, Tabia, kuna deliverance tarehe 19. Nikamwambia okay, nikumbushe. Akanikumbusha leo asubuhi, akanikumbusha, lakini kulikuwa kuna vitu viwili kwa wakati mmoja natakiwa kuvifanya. Nikawa nafikiria sana niende huko kwenye biashara au nije kanisani. Yeah. Na mshukuru Mungu nikafanya decision moja ambayo ya kuja huku.
Hongera sana.
Umeona? Ambayo niliamini kwamba nikija huku vile vingine vinafunguliwa.
Amen.
Na hivyo nilivyofanya ndivyo mchungaji alichoniambia.
Amekwambiaje?
Ameniambia ninaona ni mwanamke mfanya biashara ndani yako. Nikamwambia yes. Akaniambia kwamba kama nataka biashara yangu ikue na iendelee, nitoe kila profiti yangu kwa yatima.
Amen.
Ya ambacho hicho kitu sijawahi fanya hata mara moja toka nimeanza biashara. Na kila nikitaka kufanya nilikuwa napata ukingo mbele. Lakini kwa sababu ameshasema, nafikiri nitafanya tena kwa imani kubwa.
Amen. Hongera sana, hongera sana.
Asante, ninashukuru sana.
Mungu ni mwaminifu, anataka kukuinua, kukupeleka juu zaidi.
Amina.
Ndio maana ameamua kufungua siri hiyo kwamba pale ambapo utachukua hatua ya kutoa kwa yatima utabarikiwa zaidi.
Amina, amina. Amina.
Hongera sana kwa deliverance.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana na hongereni kwa kazi ya Mungu.
Na amina, asante sana. Na kuna mtu na yeye pengine anapitia changamoto kwenye biashara yake au amefungwa na vifungo mbalimbali, ungependa kumshauri nini?
Yeah, mimi napenda kumshauri kwamba asiache kuja mahali hapa kwa sababu ni sehemu salama ambayo mimi nimekuja kwa mara moja tu na siku moja tu, na hakuna yoyote anaonifahamu zaidi ya huyo dada, kwamba kwa maana kusema kwamba wengine wanasema mtumishi mwingine anaweza akakufahamu ndo akakwambia hivyo vitu. Mimi mtumishi hanifahamu na wala hajawahi kuniona hata siku moja, ila isipokuwa nilikuwa naangalia klipu zake kwenye YouTube mara nyingi na nilimfahamu kwa kupitia huyo dada ambaye leo alinikumbusha asubuhi nikaweza kufika. Kwa hiyo nawashauri wengi waweze kufika.
Amina.
Yeah.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Asante.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.